Tamko kuhusu siku 16 za wanaharakati kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana na watoto pia. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaungana na Watanzania na jamii ya kimataifa katika kuendelea kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambazo huadhimishwa kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba. Siku hizi zilianza kuadhimishwa mwaka 1919 na kuendelea kila mwaka. Siku hizi hutumika kwa ajili ya kampeni maalum ya kupaza sauti kuhusu ukatili unaoendelea dhidi ya wanawake na wasichana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa, kikanda inayosimamia ulinzi wa haki za wanawake. Mikataba hii ni pamoja na mkataba wa kimataifa wa aina yote zote za ubaguzi dhidi ya wanawake ambao unaitwa kwa kifupi CEDAW kwa lugha ya Kiingereza, pamoja na mkataba wa Afrika wa haki za wanawake maarufu kama Maputo Protocol. Mwaka huu ujumbe wa siku 16 ni tuungane pamoja kuendeleza harakati za ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Ujumbe wa Tanzania ni kila uhai una thamani. Komesha mauaji ya wanawake na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ujumbe wa mwaka huu una upekee kwani tunavyoadhimisha siku hizi 16 tunaendelea kuona mabadiliko chanya yanayotokana na utashi wa kisiasa kutoka serikali ya Tanzania katika kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili. Ni mwaka wa pili Tanzania ikiadhimisha siku hizi 16 ikiwa na rais mwanamke aliyeonyesha nia ya kuleta mabadiliko na mapinduzi, na hasa kwenye eneo la usawa wa kijinsia, na aliyeahidi kusimamia uwezeshaji wa wanawake kiuchumi katika jukwaa la usawa. Uchumi umekuwa sababu kubwa inayoendelea kuwaweka wanawake katika hali ya ukatili, kwa sababu wanavumilia ukatili, kwa sababu hali yake, anaweza kuwa hali yake ya uchumi sio nzuri, anawaza nitakwenda wapi, kwa hiyo anavumilia ukatili. Kuna ukatili dhidi ya wanawake kwa kiasi kikubwa, na kwa mwaka 2021 Tanzania imeshuhudia kuongezeka kwa vitendo vya ukatili wa wanawake na watoto, na taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2021 ilitoa taarifa kuhusu kuongezeka kwa vitendo hivyo ikiripoti matukio 23,685 ya ukatili dhidi ya wanawake kwa mwezi Januari hadi Disemba. Mtakumbuka tulikutana mwezi wa 5 wanahabari, bali mpaka mwezi wa 5 tu hali ilikuwa mbaya sana. Na kwa mwaka huu yameongezeka matukio ukilinganisha na mwaka jana, yameongezeka matukio 2859. Mikoa inayoongoza kwa ukatili katika ripoti hiyo ni pamoja na Arusha, Manyara, Lindi, Tanga na mkoa wa kipolisi wa Temeke. Safari Mara imekuwa nyuma kidogo. Kwa hiyo kuna mikoa ambayo imeongezeka sana ukatili. Ukatili wa kijinsia unaohusisha ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi pamoja na ukatili wa kidijitali ambao nao umekuwa ukiwatesa wanawake zaidi. Katika taarifa ya haki za binadamu, ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono umeongoza zaidi ya ukatili mwingine, physical abuse na sexual abuse, ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono. Katika taarifa iliyotolewa na Benki ya Dunia inayohusu tathmini ya jinsia nchini Tanzania, asilimia 40 ya wanawake wa umri wa miaka 15 hadi 49 wamepitia ukatili wa kimwili, wakati asilimia 17 wamepitia ukatili wa kingono. Taarifa hiyo imeenda mbele na kusema kuwa asilimia 44 ya wanawake wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 wamepitia ukatili wa kimwili au ukatili wa kingono kutoka kwa wenza wao. Sasa asilimia 49, asilimia 44 karibia nusu. Kwa hiyo ni namba kubwa sana. Lakini ni wao katika 15, miaka 15 mpaka 49. Maana ni ndio umri ule tunasema productive and reproductive. Umri wa kuzalisha na kuzaa. Miaka 15 mtu anaanza kuwa kijana mpaka miaka 49 wanapitia huo ukatili. Kwa hiyo ni takwimu zinazotisha. Lakini asilimia 30 ya wasichana wanapitia ukatili wa kingono kabla ya kufika umri wa miaka 18, huku asilimia 58 ya wanawake na asilimia 40 ya wanaume wakiamini kuwa mume ana haki ya kumpiga mke wake kwa sababu zozote. Mauaji ya wanawake ni kitendo cha kikatili katika ukatili wa wanawake na wasichana. Mauaji ya wanawake sio kitu kipya duniani na Tanzania kwa ujumla, kwani vitendo hivi vimeendelea kuongezeka siku hadi siku. Hii kwa Kiingereza inaitwa femicide.
Mauaji ya wanawake. Taarifa ya Jeshi la Polisi mwaka 2022 iliripoti matukio 472,472, samahani, 472,544 kwa mwaka 2018, lakini 487 kwa mwaka 2019, 531 kwa mwaka 2020 na 554 kwa mwaka 2021. Na hayo yalitokana na ukatili wa wenza, uchawi na imani za kishirikina, mauaji yasiyo ya wenza ya kawaida, mashambulio kwa wanawake. Lakini kitu cha kutafakarisha zaidi, mauaji ya makusudi ya wanawake yameendelea kukubaliwa na jamii, kuvumilika na kutafutiwa sababu za ubaguzi na upendeleo. Kwamba wivu wa mapenzi sijui na nini na nini, lakini inatolewa kwa sababu nyepesi. Sasa aina ya mauaji ya makusudi ya wanawake nchini Tanzania, kuna haya mauaji ya wanawake, lakini kuna mauaji ya wenza. Haya yanatendwa na mwenza wa mhanga, awe mume, mchumba, mpenzi, mtu ambaye tayari kaachana au kaachana na huyu mhanga. Inaitwa femicide, inaitwa intimate partner violence, mauaji ya wenza. Utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani ulionyesha kuwa asilimia 35 ya mauaji ya wanawake duniani yamefanywa na wenza. 35 asilimia yamefanywa na wenza, mume, mchumba, boyfriend, mtalaka, mtu ambaye anaishi kwenye kutengana, asilimia 35. Katika kulinganisha utafiti huo ulibaini kuwa asilimia 5 tu ya mauaji ya wanaume yalisababishwa na wenza wao. Hata wanaume wapo waliouawa na wenza wao, asilimia 5. Kila uhai una thamani, hata kama ingekuwa asilimia 1. Hakuna mtu anatakiwa kuuawa. Kwa hiyo hata wanaume pia ni wahanga wa madhila hayo.